La MacKinnon maarufu kama Marikiti huko Mombasa leo asubuhi walikabiliana na mwekezaji mmoja wa kibinafsi waliyemshutumu kwa kufunga barabara kuingia katika soko hilo, na ilibidi polisi kuingilia kati ili kutuliza wafanyabiashara hao waliokuwa wamegadhabishwa na mstawishaji huyo aliyeagizwa kusimamisha ujenzi unaoendelea hadi pale atakapopata idhini rasmi kutoka kwa taasisi husika.
Wafanyabiashara hao wa Marikiti huko Mombasa walionekana kughadhabishwa na hatua ya mstawishaji huyo anayeendesha shughuli ya ujenzi na kuziba barabara ya kiingilio cha soko hilo katika kituo cha biashara cha MacKinnon. Katibu wa chama cha wafanyabiashara hao Abdirahman Hussein alisema wafanyabiashara 100 wameathirika.
Around 150 of our members have been inconvenienced by what you guys can see here. This is the impunity of the highest order. The county government has failed to protect us. The national government, especially NEMA, has failed to consult us as stakeholders in what is going on here. Tumeamka leo asubuhi, tumepata magari yamewekwa hapa, construction imekuwa, yani barabara imekuwa active construction zone.
Wakati hao yakiarifiwa, mwanaume wa umri wa makamo alifariki baada ya kupingwa na nguvu za umeme katika shule ya upili ya Kuto ya Kameji huko Rongo, kaunti ya Migori, alipojaribu kuunganisha umeme kinyume na sheria, siku chache baada ya maafisa wa kampuni ya umeme nchini KPLC kukata umeme kwa kosa kulipa ada ya stima. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, Felix Okoth ambaye hajasomea taaluma ya stima alikuwa amepewa kazi ya kuunganisha stima na mwalimu mkuu wa shule hiyo.
I came to the school plus my assistant chiefs. I talked with the principal. I went to the scene and found really that Felix Okoth Odoyo has died.
Kutoka kaunti ya Turkana, ofisa wa usaili wa watu Peter Chetambe ametoa wito kwa wakazi kuchukua vyeti vyao zaidi ya 400 vya kuzaliwa kutoka ofisi za huduma mjini Lodwar. Wakazi awali walilazimika kutembea mwendo mrefu kutafuta vyeti hivyo. Huduma Namba tawi la kaunti ya Turkana limezindua utoaji wa vyeti hivyo papo hapo, hatua ambayo itapunguza pakubwa visa vya ufisadi kutoka kwa walaghai.
Moving forward, we shall be issuing instantly. We don't want backlogs of certificates back in the office. So if you have applied and you haven't picked, kindly come and pick so that we clear the certificate backlogs in the office.
Na hatimaye wanachama 10,000 wa shirika la Shining Hope for Communities huko Kisumu wamepokea basi ya abiria 34 ambalo litawafaa kuwakinga wakati wa kipindi kigumu cha tandavu la corona. Kulingana na afisa mkuu wa shirika hilo Dr. Kennedy Odede, basi lingine la kiasi cha abiria 67 limekabidhiwa shirika hilo kuwasaidia wanachama wake wanaoishi katika mitaa ya vibanda jijini Nairobi.
When we come together, we are powerful. Anything you are doing together, you are powerful. When you are alone, you are powerless. Nyalenda especially has been known a place of political violence.
Zaidi ya watu milioni 2 wanalengwa kwenye mpango huo. Patricia Waithera, Darubini ya Channel 1.